Brand chapa GSM inaendelea kuisapoti Yanga kwa pointi 3.
Haya, kumekucha kama kawaida, taarifa na information zote za kimichezo unazipata hapa kupitia Gridi ya Taifa, na niko tayari kabisa kuweza kuhakikisha kwamba unafahamu kwa undani na ukaribu zaidi. Kocha wa muda ambaye amekabidhiwa kikosi cha Young Africans Charles Boniface Mkwasa leo atakuwa na kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba anawapa raha mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Young Africans ambapo watamenyana kwenye mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020 watakapokutana na Ndanda Football Club wanakuchele kutokea pale mkoani Mtwara. Sasa nazo taarifa za ndani kuhusiana na mchezo huo, lakini pia kuelekea kwenye mchezo huo, kamati pamoja na wadhamini wakubwa wa klabu ya soka Young Africans na wazungumzia GSM, na taarifa mpya kabisa ambayo imeweza kunifikia. Kwa wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa nazo zote hizi kwa ukaribu na urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako ama ndugu yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu vyote ambavyo vinaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Young Africans inaelekea kwenye mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa tano wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ambapo watakutana na Ndanda Football Club kwenye mchezo huo. Ikumbukwe kwamba Yanga mpaka sasa hivi wameshacheza michezo hiyo, lakini wamebahatika kuweza kupata matokeo ambayo wenyewe wanasema hayakuwa ya kuridhisha ama ni matokeo ambayo si mazuri kwa upande wao, lakini pia imepelekea ama ni sababu ambayo imefanya kocha mkuu wa kikosi hicho Mkongomani Papa Mwinyi Zahera kuweza kufungashiwa kila kilicho cha kwake na kuiacha timu mikononi mwa wananchi, na Charles Boniface Mkwasa akapewa jukumu ama amekabidhiwa timu hiyo kwa muda mpaka pale ambapo watamtangaza kocha mwingine ama watakapomtangaza mwalimu mpya kwa ajili ya kuendelea kukinoa kikosi hicho. Kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Ndanda, mdhamini mkuu wa klabu hiyo hapa anamzungumzia GSM au anazungumzia GSM ambao wanasambaza jezi, lakini pia wana chapa nyingine ya GSM kupitia bidhaa zao mbalimbali ambazo wanaendelea kuzitoa leo kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Ndanda Football Club ya mkoani Mtwara. Wameweka mezani kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya hamasa, kwa ajili ya kuweza kupata pointi 3 ama alama 3 kwenye mchezo dhidi ya Ndanda Football Club. Huu umekuwa ni utaratibu ambao GSM walijiwekea na kusema kwamba watakuwa wananunua kila mchezo ambao Young Africans itakuwa ikicheza ama watakuwa wakitoa kitita cha fedha kila ambapo Young Africans itakuwa inacheza. Antonio Nugaz huyo hapa anaweka wazi kuhusiana na hilo. Je, kuna mabadiliko gani ama kuna kingine kipi ambacho kimeweza kuongezeka? Nugaz.
Katika kuhakikisha hamasa ya ushindi inapatikana, brand chapa GSM ambao ndio official kit supplier wa Young Africans Sports Club, ambao pia ni wadhamini kupitia godoro chapa GSM, wameweka mezani ahadi yao ya shilingi milioni 10 ili kuinunua pointi 3 adhimu siku ya leo katika mchezo wetu dhidi ya Ndanda FC. Kwa hiyo shabiki, mwanachama, wewe ambao unafurahia mpira mzuri, kandanda safi, ujue kabisa brand chapa GSM inaendelea kuisapoti Yanga kwa pointi 3. Tuendelee kutazama, dakika 90 zitaamua kwamba milioni 10 hii inatoka au inabaki kwa GSM.
Haya, wazee wa hamasa na milioni 10 kama kawaida, timu ya wananchi wa wekezaji ni wananchi, huku wakiwa wanatamani kuweza kupata matokeo ama kupata ushindi ambao utakuwa ukiwafurahisha wananchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bila hizi hamasa ama hivi vitita vya shilingi milioni 10 10, pengine timu inaweza isipate matokeo ya ushindi ama Vipi? Ni swali tu ambalo nimejiuliza. Sihitaji hisia kali kwenye hili, lakini ndivyo mambo ambavyo yanakwenda. Lakini pia Young Africans kikosi kwa ujumla na benchi la ufundi wanatakiwa kuweza kurekebisha hili, ama wanatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza hili na timu iwe inapata matokeo. Je, siku kama hazipo hizi milioni 10 itakuwaje? Mimi ni kuachie nafasi pia ya kuweza kuniandikia maoni yako kupitia kwenye taarifa hii bila kujali hisia zako pamoja na ushabiki ule ambao ni wa kupitiliza usio na mantiki. Lakini kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Assalamu alaikum.